Okay, yes, hello. Kwa leo naomba tujifunze jinsi ya kuweka photo cover kwenye video yako. Ni jinsi gani unaweza ukaweka photo cover kwenye simu yako. Najua ni mara nyingi sana waga unakutana na cover zimewekwa kwenye video ambazo zinashawishi mtu kuangalia video hiyo. Bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa na cha muhimu, unatakiwa una post video yako kwenye akaunti yako. Yes, umeposti video yako kwenye akaunti. Ukishamaliza kwenye akaunti, najua kitu cha muhimu kingine unatakiwa uwe na program hii hapa ambayo inaitwa Studio. YouTuber yoyote lazima awe na akaunti hii hapa ambayo inaitwa YouTube Studio hii hapo. Kitu cha muhimu kabla haijaji upload hiyo video kwenye akaunti yako, unabonyeza kwenye Studio YouTube, unabonyeza kwenye Studio YouTube yako, unaiacha inafunguka. Yes, utaiacha ifunguke YouTube Studio yako ili kuendelea na process. Okay, yes, utaacha. Kwa mimi hapa naona kama mtandao kidogo unakuwa chini, lakini itakuwa sawa. Yes. Okay, ni kama hivi, kuna video hizi hapa nimeshaziweka. Unaona, kwa mfano, ngoja tuone kwenye hii video hii hapa. Kwa video yako hiyo bado inajiupload kwa sababu inatakiwa uiwahi kabla haijaji-upload kwenye akaunti yako ili kusudi iwe imeshapata photo cover tayari. Yes. Kwa unabonyeza hiyo video, unatakiwa unaibonyeza kwanza kama hivi. Unapoibonyeza utaiacha ifunguke. Inapofunguka itafunguka kama hivi video yako. Kitu kabisa cha kufuata hapo kingine, unabonyeza kwenye alama ya kalamu iko upande wa kulia, upande wa kulia kwa juu, ambayo hii hapa, ngoja nionyeshe hii hapo. Unaibonyeza, kisha ibonyeza hiyo, utaiacha itafunguka. Yes, itakapofunguka itafunguka kama hivi. Kitu cha pili tena unabonyeza kwenye kalamu mkono wa kushoto, twende sambamba kabisa, ili hapa mkono wa kushoto unabonyeza kwenye kalamu mkono wa kushoto. Kisha fika hapo, yes, watakuletea hivi. Kitu cha muhimu unatakiwa uwe umeandaa hiyo photo cover ya kuweka kwenye video yako. Unachofuata utabonyeza kwenye sehemu hii hapa imeandikwa change. Utabonyeza kwenye sehemu hii hapo. Utakapobonyeza moja kwa moja itakupeleka hadi kwenye mafaili ambako umeandaa cover yako. Unaona, kwa mfano kuna cover hii hapa, ngoja niiweke. Kuna cover hii hapa. Yes, cover yangu hii hapa. Ngoja tuone kama itaingia kwenye video yangu ya nani. Utabonyeza done. Ukishamaliza hapo utabonyeza done. Yes, utakapobonyeza done utapiga kwenye neno la juu limeandikwa save. Utabonyeza kwenye maandishi ya juu yameandikwa save ambayo ni haya hapa. Utakapobonyeza hapo tayari utaiacha itaanza kulodi ili kusave cover yako ya kwenye simu. Yes, usisahau kusubscribe ili unapata kila video. Yes, asanteni sana. Basi utakuwa tayari kabisa, cover yako imeshajaa kwenye video yako. Asanteni sana. Yes.